Baba, asante kwa umbali ametufikisha. Tuambie Bwana asante kwa umbali ametufikisha. Tuambie Bwana asante kwa umbali ametufikisha. Nimehurumia yule msichana sana, lakini watu wake wakaombe kwa ajili yake tu. Unajua inafikanga mahali watu wanajidharau. Huyu mwingine unaona vile yuko. Unaona, nimewaambia ukiwa mzima unashukuru Mungu. Mungu wangu akuponye kwa jina la Yesu. Mungu wangu akuponye kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wangu akupe amani. Nahurumia nyinyi wawili. Na zaidi ya kwamba tafadhali hawa wengine wako kati yetu ni wagonjwa kuliko hao. Mungu akuponye. Unataka kupona? Mungu akuponye. Kama umekuja hapa upone na yeye neema kubwa ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Uponye tu na Yesu akupe kibali. Yesu akusaidie. Yesu akupe kibali kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ningependa twende mbele zao. Nilisema hivyo, yani at least tu. Tujifunike chini ya mbawa za Yesu.
Tunasema ni asante Baba, umetuonyesha umetakasa na damu yako takatifu. Tunasema ni asante kwa nguvu ambayo umetupa. Tunasema ni asante kwa afya ambayo umenipa Jehova Nisi. Na kushukuru ni kwa ajili ya uwezo.
Mwambie Bwana asante tu.
Na kushukuru ni kwa ajili ya neema ulionipa na neema zako zikapata kudumu. Asante Jehova Nisi, maana hakuna aliye kama wewe. Asante kwa nguvu ambayo
Bwana wa majeshi, hakuna mwingine aliyo kama wewe, Alfa na Omega. Anza tu kuomba kila mmoja ulio mahali hapa, mwambie Yesu neno, tamka neno, ambia Jehova, tunakutamani Roho Bwana wakati wa leo. Anza kufunga macho yako, anza kujiombea, tazama shida yako, anza kujiombea, anza kujililia. Mwambie Yesu, natamani Baba nikuone. Anza kujililia. Una jambo linaweza kuwa linakusumbua, anza kujililia. Mwambie Roho Bwana, natamani unitakase Baba, natamani Roho Bwana unifungue Jehova. Kila mmoja enda mbele za Bwana, anza kutamka, enda mbele za Bwana, anza kumwambia Jehova neno, enda mbele za Bwana. Mwambie Yesu, natamani unitakase Baba, natamani Yesu unifungue Jehova Jire, natamani Yesu unipe neema Masia. Ambia Baba neno, ambia Jehova neno, anza kujiombea, anza kutamka, anza kutamka. Mwambie Yesu, natamani neema zako Baba.
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Mtu hawezi haribu hivi watoto wa watu.
Omega. You are
Ukafuatwa na inzi vile huyo anafuatwa.
Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are
Ona vile huyu yuko. Ninakumbuka kuna mama ambaye nilienda kuombea akiwa hivi tena. Na sijawahi jua kwa nini watu waharibiwa hivi na magonjwa yanasimama yanawakula kuanzia chini mpaka juu. Naomba tu kwa jina la Yesu. Anaweza kuja akae hapa. Simulete huyo hapa hivi.
Yahweh,
Likitoka linaweza kuingia na ukabadilika ukawa kama yeye, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Maana watoto watu watateseka kwa damu ya Yesu Kristo. Pona kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa Israeli akupe kibali cha neema kwa damu ya Yesu Kristo. Pona kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu akupe kibali. Msichana pole. Wa. Yesu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu akupe kibali. Ulikaa mwaka gani? Ulikaa lini? Alikaa lini? Mwenye wako wapi? Mwenye wako wapi?
Mimi?
Mama, wewe ni mama yake?
Hapana. Mimi ni sister yake.
Wenye mama ako wapi?
Mama yuko.
Alisema nini?
Hakusema kitu, mimi venye nilisikia tu kanisa iko huko na nikasema acha nimlete.
Ukasema tuache mlete.
Yeah.
Unatoka wapi?
Natoka Sikusi.
Sikusi ni wapi?
Uko chini Sango.
Uko chini Sango. Alikaa kitambo. Alikaa kitambo.
Haezi kaa.
Imani yako inakwambia hivyo. Unasikia vile amenijibu? Hawezi kaa huyo, achana naye. Sielewi na kwa nini walimleta basi? Nimepitia hayo. Unajua kinywa chako kina nguvu. Ukisema amen inawezekana. That's why nataka kudeal na watu wazima. Imani ni kifunguo. Sasa inamaanisha umemleta sikie tu neno. Unajua hata wewe umeponywa. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Winnie.
Eh?
Winnie.
Winnie, unaitoka wapi?
Natoka Mahele.
Makere. Hebu ruka hivi.
Yeah.
Ruka zaidi Winnie. Angalia huko. Ruka, ambia umepona. Ambia umepona Winnie. Ambia umepona. Huyu kwani ruka Winnie. Winnie, Winnie, akimbia mpaka huko. Kimbia mpaka kule. Na usiende kwa barabara. Kimbia haraka, kimbia enda huko. Nani asha aende naye? Winnie ndio huyo anakimbia. Simpigie Yesu makofi jameni. Hallelujah. Winnie, ruka ruka nione. Angalia huko Winnie. Yeah, Winnie ameponywa hivyo. Pigia Yesu makofi. Winnie. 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 Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Winnie uko sawa. Angalia hao. Waambie umepona.
Pona.
Waambie umepona.
Nimepona.
Waambie umepona.
Nimepona.
Kimbia tena ufike hapo rudi. Kimbia kule tena. Kimbia Winnie, kimbia. Kwa nini unaambia hawezi kaa? Si ndio huyo Winnie? Winnie, waambia umepona. Umetoka wapi?
Natoka Mahele.
Makele.
Yeah.
Usai unasikiaje?
Nasikia niko poa tu.
Uko poa tu. Haleluya. Inua mikono yako, ambia niko sawa. Inua mikono juu. Waambie mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Inua mikono yote. Inua mikono yote. Waambie nimepona.
Nimepona.
Haya, piga makofi, piga makofi. Piga nisikie sauti. Piga zaidi, piga. Hale. Jehova atukuzwe. Inua mikono yako sema amen. Unatoka wapi? Makene.
Mahele.
Makere.
Yeah.
Makere ni wapi?
Mahele upande wa Sirisha.
Sirisha.
Yeah.
Ulikuwa uko vizuri?
Nilikuwa huko vizuri.
Sasa hii umekuwa wako aje?
Sasa niko at least sijaona kitu chochote.
Uko haya, haya, ruka ruka tena nione.
Inzi zote zimetoroka. Ndio, hiyo ni bidii ya imani. Nataka kukimbia sasa mara ya mwisho alafu rudi.
Shout!
Natoka wapi?
Natoka Mahele.
Makere. Makere, kwa nini umekuja kuniambia hapa vitu zingine na mtoto ana bidii ya kukaa unaniambia hawezi kaa? Weka mikono, weka hizi miguu straight. Inua mikono. Inua yote. Inua yote. Inua hii. Haya. Nataka uponywe na Yesu. Umejikunja vya kutosha, wamekutembeza kwa uganga na ushirikina, na iwe ushuhuda kubwa kwa sababu Yesu akutetee. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mtavuta miguu zake na haya mafuta zinyoroke. Amen. Kwa hivyo nimtafutie ni nini upe haya mafuta kidogo. Nataka aivute. Inua mikono yako. Mungu akupe kibali. Muda mwingi umegonjeka, Yesu akuamshe. Haleluya. Unajua ameisha sana. Mama ako wapi? Msichana ako hapa ni mkali. Umesema unaitwa nani?
Winnie.
Winnie huyu ako aje?
Ako poa.
Ako poa? Ni mko Sasa wewe unaona ako sawa?
Saa yako poa. Ako sawa.
Una imani ya hali ya juu. Fanya hivi. Winnie, subiri. Winnie, huyu ako poa. Sasa wewe nataka kusimamisha mate kwa mdomo. Kwa jina la Yesu Kristo, Winnie utakuwa poa. Na utapata ndoa na ukae vizuri katika jina la Yesu Kristo. Winnie, mate haitatoka. Tema yote chini mara moja. Tema yote. Ajipanguze kwa uso. Jipanguze kabisa vizuri. Haya, sawa Winnie. Winnie, mwambie huyo hata wewe umepona. Mwambie hata wewe umepona.
Hata wewe umepona.
Mwambie kwa sababu wewe umepona.
Kwa sababu umepona.
Na yeye apone.
Na wewe upone.
Winnie, salimia wale waambie uko sawa.
Yes. Uko sawa.
Winnie, waambie uko sawa.
Niko sawa.
Haya, ende ukae pale nyuma Winnie, ende ukae pale, Mungu akusaidie. Kuna kitu kwa hamjaleta hata bakuli ya mafuta. Hey, hey. Nataka huyu mtoto Mungu ampe kibali. Nashukuru, naona mwili wake, naona nguvu zinakuja sasa. Mtoto, unanyooka sasa.
Ay, jina la Yesu.
Unajua ananyooka. Na mimi naona malaika wakimnyosha. Hebu ona. Nataka nyooke kwa jina la Yesu. Na unafurahi, ndio ona ananyooka. Haya, simama, simama twende. Simama. Keti twende, keti, kaa. Kaa twende. Hakuna mtu anakuguza, wewe ukae. Kaa twende. Naona malaika wakikuguza hivi. Msaidie mchungaji huyu. Huyu msichana amesema, unajua alilala mpaka akawa hivyo. Amesema huyu hawezi, lakini Yesu anasema hapana.
Nikiwa hai tena nikikufa, roho yangu ndiyo hiyo mwami wanje. Kwa maisha yangu nikiteswa, sitafinywa tena na dunia. Kiwa hai tena nikikufa mimi, roho yangu ndiyo hiyo Bwana Yesu. Kwa maisha yangu nikikufa, sitafinywa tena na dunia. Kiwa hai tena nikikufa.
Hakuna mate.
Hakuna mate. Angalia uko, waambia wala. Waambia wala hakuna. Tunaishi hapa na authority.
Hakuna mate.
Tunaamurisha. Hakuna mate.
Hakuna mate.
Na hakuna mate.
Hakuna mate.
Aya, kuja, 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 kuja. Kuja mara ya mwisho sasa vile ulivyo. Hebu kimbia mpaka pale. Huyu amepona hivyo na Mungu ampe kibali kikubwa. Huyu ndiye amebaki tu kidogo tu. Sema amen. Haleluya. Ndio hiyo mwaka yote mara moja naishe. Mizigo ya dhambi itabana mlangoni. Pole pole, nimekupa mafuta. Pole pole. Mama kuja. Amen. Nilikuona ukiwa pale unakitoka kwa pikipiki ukakuja hivi. Hata kama ukisema ni Roho Mungu alinishuhudia ya kwamba una uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo. Ona mafuta inajaa mkono wako, uingize vidole vyote. Mafuta ijae mkono wako. Usivute tu vile unavuta. Nataka nikuombe, alafu utakunywa maji hiyo moja. Hiyo maji moja kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji Bwana ukapatikane katika mwili huu. Katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema, pokea huu uponyaji wa Yesu. Kwa mama viongozi mko hapo, wakati anamvuta pole pole, maana ni miaka mingi na mimi naona dalili ya miguu zake. Mungu ampe kibali. Amen. Hallelujah. Na ukiwa pale, hapa tuko. Tulisema tuko. Pole pole mama. Tutaendelea tu, usijali. Tuna watu ambao hupenda kusimama na kazi ya Mungu. Sema amen. Ukiwa pale nyumbani unapenda kusupport EGTM TV. Nakupa dakika 5, hata Hapa hivyo ndivyo mimi husaidia watu. Unaweza chukua simu yako ukasupport, nikupee till number. Alafu
Maumivu ya mgongo ilishaisha, hata koo pia imekuwa sawa. Sasa niko salama. Mafuta matakatifu yameniponya. Katika jina la Yesu nashukuru. Asante sana mtumishi. Kwa hayo machache, asante.
Hakika sina haya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hakika walipoomba mahali hapa nikaona tu nimeshapona. Na nimepona, nimepona kwa jina la Yesu. Na mkabarikiwe sana. Kwa majina ni Judith Wangila, natoka Ranje, mkabarikiwe.